Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu na huwa na siku 29 au 30 kulingana na mwandamo wa mwezi. Katika mfungo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nimepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali mkoani Dar es Salaam na kujionea shughuli zinazoendelea hasa zinazohusiana na mfungo huu. Mamarishe ni moja kati ya viungo muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanafanya kazi mbali na nyumbani kwao na inawagharimu wapate mlo wa mchana au wa usiku.
Biashara ilikuwa ngumu kipindi hiki cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini tunakoelekea itakuwa nzuri, kwa sababu kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani wateja wetu wale walikuwepo wengi, tulikuwa tunauza chakula sana kwa siku, tulikuwa tunaweza tukamaliza hata kilo 20 ama 25, lakini kwa sasa inabidi kilo zipungue, unapika 10 kushuka chini. Sisi tunapika wali, tunapika pilau, tunapika ugali na mboga mboga zote. Kuna samaki, kuna nyama, kuna maini na mboga mboga za majani, kuna maharage. Biashara ni nzuri, inaenda vizuri, lakini si unajua biashara ina changamoto. Kuna kipindi wateja wanakuwa wengi na kuna kipindi wateja wanapungua. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya biashara inavyokwenda. Yaani hauwezi kwenda nayo moja kwa moja, lazima inaenda, inapanda, inashuka, inakaa hivyo. Tunapika kuanzia asubuhi, tunapika mchana, tunapika iftari, tunapika daku. Hapa tunafungua, tukifungua saa 12 asubuhi, tunafunga saa 6. Wateja wanaanza kuwa wengi mchana, wanakuwa wengi lakini sio sana. Lakini ikifika muda wa iftari ndio wateja wanakuwa wako wengi sana, na ukishafika wakati wa daku pia wateja wanakuwa.
Aghalabu katika mfungo hali ya biashara wakati wa mchana si sawa na wakati wa jioni.
Kwa upande wa biashara kwa mwaka huu tuseme ni yani imekuwa ni ngumu. Toka tuanze biashara imekuwa ngumu. Kama wali, pilau, kuku, nyama na samaki, sangala, ndo wanakula, wanapenda sana. Kwa futari kwa mimi bado, ila wapo ambao wanaopika futari. Wao kidogo wenzetu wana uafueni kwenye futari. Kwa sisi tunaopika mchana changamoto ipo kwa sababu wateja wamepungua.
Hali ya biashara kwa sasa hivi kwa kweli imeshuka kiasi fulani kutokana na mfungo wa Ramadhani. Hapa sasa hivi tunapofanya biashara sasa kama kipindi cha hapo nyuma. Kabla ya mwezi wa Ramadhani kwa kweli nilikuwa napika kama kilo 10, kilo 10, kilo 12. Lakini sasa hivi nimeshuka napika mpaka kilo 7.
Na vyakula gani ambavyo wateja wako wanapendelea kupata kwa
Wateja wangu wanapendelea ugali, ndizi, wali, pilau. Kwa hapa hivi kwa ubunifu, siwezi kubuni kitu kingine kutokana nafanya biashara mchana na jioni asilimia kubwa hapo watu wanakuwa wachache. Kwa hiyo nikisema nipike kwa hapa siwezi kupata soko. Labda nipike hapa nihame sehemu nyingine na nitakuwa siwezi.
Fimbo ya mbali haiui nyoka. Kutokana na umbali wa maeneo yao ya kazi, inawalazimu kufuturu maeneo ya karibu ambapo si nyumbani kwao.
Kwa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, hasa kwa sisi ambao tuko kwenye location za vyuo, athari si kubwa sana tofauti na mazingira mengine. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaweza kuuza gunia 1.5. Ya, lakini kwa kipindi hiki kidogo imeshuka, tunauza gunia 1 mpaka ndoo 4. Kwa kipindi hiki hasa mwaka huu kidogo athari imekuwa ndogo kwa sababu tumebaki na bei zile zile. Ya, haikupanda zaidi, ni mafuta ndo yanatuumiza. Mafuta bado yamebaki kwenye bei kubwa ambayo inatuumiza zaidi wafanyabiashara, kwa sababu kama lita tunanunua kwa shilingi 4,000, tunatumia wastani wa lita 5 kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo sasa unakuta faida nyingi inarudi kwenye mafuta tena. Movement ya sasa hivi kidogo, kwa sababu competition imekuwa, tumekuwa wengi. Nyuma tulikuwa wachache, sasa hivi tumekuwa wengi kwa sababu hapa ndio sisi ndio waanzilishi chips sehemu hii hapa, lakini sasa hivi kuna sehemu karibia 4. Kwa hiyo sasa competition kidogo inakuwa kubwa, kwa hiyo wateja mnagawana.
Innocent Minja ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha na mipango IFM. Inamlazimu kula maeneo ya chuo kwa ajili ya kukimbizana na ratiba za chuo.
Huduma ya chakula kama chips naona kiwango kama vile Kwenye kipindi cha Ramadhani naona kama kiwango kimeongezeka kwa sababu ya uhaba wa wanafunzi wanaokula muda wa mchana huu. Kwa hiyo ndio huduma inavyokuwa nzuri kidogo.
Bei ikoje?
Bei haijabadilika. Bei ni ile ile. Tulikuwa tunatumia kwa 1500 na mpaka sasa hivi 1500 kwa chips za kawaida. Kwa hiyo haijabadilika, bei ni ile ile.
Na unapendelea kila siku kula chips au siku nyingine unapata pia chakula cha aina nyingine?
Inategemea, yani sio kila siku tunakula chips. Chips tunakula kwa mfano, inategemea na vipindi. Kama tuna vipindi vimetubana sana mchana, tunaweza tukala chips, tunaweza tukaacha tukaja kula baadaye jioni hivi. Lakini tusile tena huku, tukala huko mbele. Lakini muda kama ambao tuko free tunapendelea kula chips kwa sababu it's very cheap na pia ni simple food.
Asante.
Kutoka kwa wauza vyakula hadi kwa wauza vinywaji, Saidi mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ya kuuza maji maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Kabla na wakati wa mfungo wa Ramadhani kumekuwa na mabadiliko kwenye biashara yake.
Utofauti upo kati ya kipindi ambacho sio mwezi mtukufu na kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Kipindi cha kabla ya mfungo maji yanakuwa yanaenda sana, lakini kipindi hiki cha mfungo yanakuwa yanaenda slow slow kwa sababu watu wengine wamefunga. Kabla ya mfungo kwa siku naweza nikauza katoni 35 hata 40. Lakini kipindi hiki cha mfungo nauza katoni 25 hadi 30. Kwa hapo sijaona utofauti wowote, labda tu kwa ajili ya Ramadhani, lakini kabla ya Ramadhani kwa mwaka jana na mwaka huu mambo ni yale yale tu.
Hichi kipindi cha biashara kwa Ramadhani hii, biashara kidogo ni changamoto kwa sababu zinakuwa zimepooza, wateja nao wanakuwa hawapo, kwa maana kuna watu ambao wanapika futari jioni pia bado hawamalizi ile futari, kwa sababu hatuelewi, sijui watu wanaenda kula manyumbani, kwa watu ambao wako maofisini huku hatujajua, ila unaambiwa yote ni Mungu, kwa sababu ndo mtoaji mwenyewe kila kitu, inabidi uvumilie. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba biashara zetu za posta zina msimu. Huu msimu ni mgumu na msimu ambao wanaofunga wanafunzi ni mgumu. Kwa maana sasa msimu huu kidogo unakuwa unahatarisha mtu, inakukatisha hata tamaa ya kuendelea kufanya business, ila huwezi kukata tamaa kwa sababu unahitaji upate pesa kwa ajili ya watoto, familia na majukumu mengine.
Kilomita 15 kutoka Gongo la Mboto hadi Tabata Bima, Jacqueline anafanya biashara yake kwenye duka la vinywaji kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani.
Bei ya vinywaji kwa kweli sasa hivi vinywaji bei yake yani havitoki. Kwa maana hiyo hata yani kusupply, unaweza ukasupply nanili, unaweza ukasupply mzigo unakaa sana, tofauti na kipindi ambacho Ramadhani ilikuwa hamna. Kwa sasa hivi hali ya biashara sio nzuri sana. Kabla ya mfungo tulikuwa tuna supply mzigo mwingi na ulikuwa unatoka sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi labda wateja wetu tunawapata labda jioni wakishafungua ndo tunawapata.
Bado ana matarajio makubwa kwenye sikukuu ijayo ya Idi.
Kwa kuwa mfungo unaenda kuisha, na mfungo ukiisha kwa maana hiyo kutakuwa na sikukuu. Kwa hiyo tunatarajia mauzo yataongezeka tena kama kawaida.
Chakula kikuu kinachotumika kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani ni mazao ya nafaka. James Mloso anafanya biashara yake eneo la Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam. Kwake yeye bei ya nafaka haijawa tofauti kama hapo awali.
Biashara kwa kipindi hiki katika section ya mazao ipo kidogo, kuna mabadiliko kwa sababu mwezi mtukufu watu wanakuwa na futuru futuru vitu vingi, kwa hiyo kama maharage, mchele, tambi kidogo zina mzunguko. Na kwa upande wa bei hatuoni mabadiliko sana, ila labda kwenye upande wa mafuta labda alizeti ndo imekuwa adimu kupatikana sokoni, kwa hata inayopatikana inakuwa bei inauzwa kubwa kidogo.
Aha, kwa hiyo.
Kwa upande wa sasa hivi wanatumia mchele, tambi, maharage ndo wanatoka kwa sana. Kwa mwaka huu biashara sijaona imechangamka sana kama miaka iliyopita, lakini ni kawaida tu, hamna kilichobadilika sana. Na swala la upandishaji bei linakuja pale unapokuta kwenye maduka ya jumla wametupandishia si bei. Kwa hiyo sisi tunakwenda kununua kule tunakuta bei ni tofauti. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuuza bei ambayo tumenunulia, hatuwezi kuuza bei ambayo anataka mteja wakati kule Umeuziwa bei tofauti. Kwa hiyo swala linakuja hapo kwenye kubadilisha bei, kwa ndio maana unakuta wateja wanalalamika bei zimepanda, na sisi tunawalalamikia maduka ya jumla kwamba wametupandishia sisi bei.
Mavazi nayo ni sehemu ya mfungo huu, lakini watu hawanunui, badala yake wanajiandaa kununua mavazi wakikaribia na sikukuu. Hapa Ana Machilo anatudadavulia kuhusu swala la mavazi kuelekea sikukuu hii kubwa kwa Waislamu.
Kwa biashara tuseme kipindi hiki cha Ramadhani imekuwa vizuri tofauti na zamani, kwa sababu watu kwa sasa hivi wananunua nguo kwa sababu ya nanilii sikukuu tuseme Idi hiyo. Kwa hiyo zamani mtu akijisikia tu anataka kununua nguo mpaka ajisikia aje anunue, labda anataka kutoka nini. Kwa sasa hizi biashara iko vizuri kidogo. Hali ilikuwa ni sio nzuri kwa sababu watu wanakuja, labda mtu anakuja ameona nguo hapo ameipenda, anakuja tu anaulizia bei, anakuambia nitarudi na arudi. Kana hali hiyo. Lakini saizi mtu akija kama akiona hiyo gauni hapo ameipenda na akiangalia mbele kuna sijui ndo sikukuu hiyo ya Idi, anakuja anaulizia na akiona bei iko vizuri ananunua.
Kwa sasa hivi biashara sio mzuri, sio kwa sababu ya hali ya hewa na hii Ramadhani, lakini tunatarajia mzigo mpya utaingia. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wote na tarajia itakuwa mzuri kwa sababu na mzigo utakuwa umeingia.
Kutokana na mfungo huu mtukufu wa Ramadhani, hali ya biashara ya vyakula wakati wa mchana imeshuka. Hii ni kwa sababu watu wanafuturu muda wa jioni kulingana na utaratibu wa imani ya Kiislamu.